Habari Leo, kama sasa hivi
Naam.
una shida ya kupata mtoto,
Ndio.
Mm.
umehaa kila kona,
Ndio.
Mm.
hiyo suluhu imepatikana. Maana sikiliza Habari Leo bwana, wewe
Ah.
Sikiliza habari za Musa, usiende mbio kuliko uwezo wa miguu yako,
bwana wewe bwana wewe kwa uwezo wa miguu yako bwana.
Watu wana
Wewe nisikilize
utaanguka.
shida nyinyi ya kupata watoto.
mimi, nisikilize mimi.
Sasa ndio sasa watu washaijua hiyo shida, ufumbuzi umekuja.
Ni shida.
Msikilize Chumvi.
Sikilize.
Ah.
Sasa Habari Leo limeandika Muhimbili yaanza kupandikiza mimba.
Naam.
Eh?
Bwana Musa, hapa tunazungumza lugha moja bwana Musa, kwani hii nimesoma kwa Kiingereza?
Bwana sisi Musa bwana wewe, katika chokochoko zetu bwana Musa, sisi Wandewa tushachokoa chokoa hii habari tulikuwa nayo.
Eh. Ah?
Sisi tulikuwa nayo lakini tukakaa kimya.
Tulikuwa nayo, lakini kwa sababu alikuwa yatuhusu.
Kwani hamkuniambia?
Tuliambia tutulie sasa.
Ndio wewe sasa wakuu watakutosa baharini. Una siri.
Huyu kwa hali anavyoonekana akienda kule na kopo asubuhi na mapema.
Na kopo anatoswa baharini.
Sasa wanawake 10 wajitokeza.
Ndio.
Aha.
Janabi aeleza ukubwa wa tatizo.
Ndio.
Watoto 84 wawekewa vifaa vya kusikia.
Hilo jambo lingine sasa.
Hilo lingine.
Hili jambo jingine.
La kusikia.
Jambo la kwanza ni Muhimbili wameanza kupandikiza mimba.
Eh.
Kwa sababu unajua katika haya mambo ya kitaalamu inaweza kawa baba anakula sana vyombo,
Aha. Mm. Mm.
Ndio.
mama naye anaekaeka fulani hivi ambazo na yeye vyombo.
Mm.
Sasa vile vitendea kazi ambavyo vinatakiwa vikutane vile katika eneo fulani, katikati hapa vimelewa vinasahau mpaka njia.
Mm. Mm.
Ndio, ni sahihi, sahihi unachokisema. Sahihi kabisa.
Kwa hiyo ukikutana na wataalamu wanakuelekeza bwana, punguza kidogo mtungi,
Hivi.
Ehe.
fanya mazoezi, kula vizuri walau kwa miezi 6.
Ndio.
Hivi vitendea kazi hivi kama vinasafiri kwenda kwenye huo mji wa kufanya hiyo shughuli vifike.
Ifike.
Kwa sababu
Alafu pia na hapa hapo na Muhimbili hivyo hivyo wamekuja na staili moja.
Ehe. Eh.
Yaani inawezekana wewe Bwana Musa, wewe na mpenzi wako mkasema bwana sisi tule raha tu sasa kuja na wewe tu tule raha. Umeelewa bwana?
Ndio.
Sisi watoto labda tutaanza kupata kwenye miaka 55 huko kuendelea.
Ndio.
Kwa hiyo wao wanakuhifadhieni zile vitendea kazi vile wanavihifadhi.
Vitendea kazi.
Wanachukua vile vitendea kazi vyenu.
Ah, vitendea kazi unamaanisha nini?
Huyu anazamishwa huyu.
Wana wewe bwana huyu atazamishwa.
Kwa wakuu.
Kwa
Wewe bwana, vile wewe bwana.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.